Na tukishawasha, zoezi hili litaongozwa na mwenyekiti wa Ngome ya Wanawake Taifa, na yeye atatuelekeza ni wapi mishumaa hiyo tunapaswa kuiweka. Karibuni ili tuendelee na zoezi letu ambalo ndio litakuwa zoezi la mwisho katika shughuli yetu. Mwenyekiti, karibu.
Asante. Wote naamini tumepata mishumaa. Naibu katibu tafadhali wa Ngome, naibu katibu wa mipango na chaguzi, kiongozi wa chama, viongozi wote wa dini, mjumbe wa kamati kuu, katibu mwenezi, mwenyekiti wa mkoa,
KC, viongozi wetu wa dini. Mimi ndo sina.
katibu wa vijana,
Mshumaa tu.
wape mishumaa ambao hawana, na viongozi wote, wanachama, viongozi wa wazee, tutaongozana wote kwenye huu mnara wetu ambao ndio ishara mwezi wetu wa tatu, mwezi wa maombolezo kwa ajili ya ndugu zetu waliopoteza maisha Oktoba 29 na tarehe zilizofuata.
Kwa hiyo unifollow zima, ila wewe utaingia motoni wa kwanza.
Tutaweka mshumaa kwenye mnara wetu kwa ajili ya kumbukumbu hiyo, mishumaa ikiwa inawaka ili kuwaenzi na kuwakumbuka. Na tukio hili tutakuwa tunalifanya kila mwaka kuwakumbuka waliopotea. Ninakumbuka makamu wa rais alisema sio kila siku tunaomboleza tu, hili jambo lifike mwisho. Haiwezekani kunyamaza, haiwezekani kunyamaza kwa sababu waliopotea ni ndugu zetu, walimwaga damu. Ndio maana mpaka leo huwa tunafanya hitima ya marehemu wetu waliokufa, huwa tunaomba misa kwenye makanisa yetu kila mwaka, huwa tunaomba kwa ajili ya ndugu zetu waliopotea. Hata viongozi wa nchi hii huwa tunawakumbuka tarehe zao zikifika. Kwa hiyo waliokufa ni binadamu kama viongozi wa nchi hii walivyo binadamu. Tunampa salamu kwamba hatutanyamaza, maana machozi ya mama ni deni la taifa hili. Asanteni, tuweke mishumaa. Umwagie ili tuweke kabla hatujaungua mwili.
Kwa
Ikikaa haya, isipokaa haya.
Aya, mkiweka of course upepo ni lazima izime kawaida. Ukishaweka unanikumbuka. Unaweka unarudi nyuma, mimi wangu bado unawaka. Lakini sasa unataka unizimie nikiwa sijainama.
Chozi la mama deni kwa taifa.
Kule kuonyesha kabisa umesimama.
Ngoja nianze rasmi kwenye
Ah, usizime, usizime, weka uwake. Ah, bwana wewe utaanguka mwisho wa siku shada.